Lakini kitendo alichokifanya ndugu yangu kikweli mimi kimeniumiza, na kama mimi kimeniumiza basi sijatoa hiyo gari, aliyetoa kaumia mara ngapi? Kaumiaje?
Kijana nilimpa kwa moyo, lakini
Nilimpa kwa moyo, nabii mkuu ametoa kwa moyo, amejisikia. Mimi naomba tu niombe msamaha kwa niaba kwamba wale ambao mnatamani kuendelea kutupa zawadi, baadhi ya watu ambao unaona wanafurahia kazi zao, endeleeni kutupatia tu, wala msihofie, kwa sababu samaki mmoja, wanasema samaki mmoja akioza ameoza wote. Hapana, ukiwahi kuwatoa wengine aliyeoza ndo. Kama kuna anahisi labda kupewa gari kwake, nimesikia tetesi sijui kwamba sijui amechukua nyota, sijui amechukua nini. Mimi sidhani kama iko kitu ni cha kweli, mimi hapa binafsi sidhani.
Lakini kuna baadhi pia watumishi wamezungumza hapa na pale, yani ni kama vile alivyopewa tu zawadi kipindi kile, kuna baadhi pia watumishi walikuwa wanazungumza hivyo, bwana, hizo vitu hivyo sio vizuri bwana. Okay, ukizungumzia MCs bora ndani ya mwaka 2024 huwezi kabisa kukosa kumtaja MC Dr. Cheni. Amepata mpaka tuzo ya Lifetime Achievement Award ndani ya mwaka 2024 tu. Lakini pia kuna harusi kubwa kubwa ambazo amezifanya, tumeziona katika social media zikipita kweli kweli. Katika mwaka 2025 huyu MC bora ambaye amefanya vizuri katika mwaka uliopita ametuandalia nini? Tumepata nafasi leo ya kuzungumza naye katika ofisi zake na ndipo naye hapa MC Dr. Cheni. Habari yako mzee?
Safi, habari za kwako?
Kwema kabisa.
Safi, karibu sana.
Bwana, kwanza hongera. Mtu akifika ofisini kwako tuzo tu anazokutana nazo anajua bwana huyu jamaa anafanya kazi.
Nashukuru sana.
Ulikuwa ni mwaka mzuri 2024, lengo hasa la kuzungumza na wewe. 2025 umejipangaje hasa? Unajua wakati mwingine ukifanya kitu kikubwa kinakuwa kinakupa stress, ufanye vizuri zaidi mradi watu wasiseme umeshuka ama saizi kaboronga. Vitu gani ambavyo hasa umetupangilia ama umevipangilia mwaka huu 2025?
Kiukweli tuna vitu vipya. 2025 ni mwaka mzuri kwetu na tumejipanga, na mtu atakayetupa kazi hatojuta, kwa sababu tutafanya vizuri zaidi, kwa sababu tumeliona soko linataka nini, wateja wanataka nini. Kwa hiyo tuna vitu vingi vizuri vikubwa vitakavyoweza kufanyika kwa sababu tumejipanga vizuri na timu yangu kiukweli kabisa. Yes.
Katika tuzo ambazo umezipata, hii ya Lifetime Achievement umeipata hii tuzo. Sasa inawezekana kuna mtu ambaye anakushuhudia leo hii lakini hajui huyu Lifetime Achievement imekujaje hii tuzo katika hustling zako tangu unapoanza?
Imekuja kwa sababu ya kufanya kazi nzuri, alafu nimekaa kwenye game muda mrefu na bado nafanya vizuri, na hata wale ambao tunafanya nao ambao wanaibuka wanaondoka wanaibuka wanaondoka, bado tunakimbizana nao. Kwa watoaji tuzo wakaona ni vyema, wanaitwa
Harusi Awards, sawa.
wakaona ni vyema wanipatie hiyo tuzo kwa sababu nastahili, wao wameona nastahili.
Lakini kuna vijana ambao inawezekana wanaonekana wanafanya vizuri hasa nao pia wanakuja kwa spidi kweli kweli kama mkongwe.
Hatuogopi, na ndio maana tumepewa paka tuzo za namna hiyo, kwa sababu wanajua uwezo wetu ni mkubwa zaidi, alafu ukongwe una vitu vingi sana tunavijua, tuna maana tunazijua sherehe kinoma noma. Yani hata sherehe ambayo unajua kabisa hata bajeti yake inajua kabisa bajeti yake ni mbaya, lakini wageni waalikwa wasijue. Sisi tunajua, mimi najua jinsi ya kuihandle, na wageni waalikwa hawatagundua. Ni mimi na kamati na familia tu kwamba hii shughuli bana, bajeti yake, vinywaji, chakula ni hakiko sawa, lakini wageni waalikwa hawatagundua kwa sababu jinsi ambavyo entertainment itakayokuwa inaburuzwa pale.
Unazungumzia hapo katika masuala ya bajeti. Unajua inawezekana kuna mwingine akimtazama MC Dr. Cheni anahofia, na kama kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kupanda juu, mwingine anadhani kwamba inawezekana gharama zinaongezeka zaidi kwenye kumpata Dr. Cheni. Imekaaje kwenye gharama za kumpata Dr. Cheni?
Gharama zangu ni nyepesi. Mimi nazungumzika, wateja wangu wanajua kwamba mimi nazungumzika, tunakaa chini tuna discuss bajeti yetu ni hii, basi tunaenda kufanya kazi. Yes.
Katika mitandao ya kijamii nakuona pia unafanya vizuri pia. TikTok sasa hivi pia ulikuwa hujaingia mwanzo sana. Unaona kama vile sasa hivi.
Ya, kiukweli TikTok nilikuwa sipo kabisa. TikTok nimeanza mwaka jana. Yaani rasmi nimeanza mwaka jana. Sikuwepo kabisa TikTok, na sasa hivi nipo kwa jina la MC Dr. Cheni. Yes.
Tukizungumzia sasa katika mitandao ya kijamii nimekuleta hapa. Unajua ukitazama tazama huko kuna nabii mmoja anakuwa anatoaga toaga sana zawadi zawadi kwa baadhi ya watu mashuhuri ambao wanaenda kwake anawaita, anawapa zawadi za hapa na pale, lakini pia kuna gari zinakuwa anazitoa, watu wanapata magari kule. Lakini pia tumeshuhudia hivi pia kuna mwimbaji wa nyimbo za Injili hivi karibuni pia anachukua nafasi kweli kweli katika mitandao ya kijamii, amechoma gari. Uwe kwa upande wako kama mtu mashuhuri pia ni Goodluck Gozbert, amechoma gari ambalo alikuwa amepewa na Nabii Jodev, nabii mkuu. Sasa kwa upande wako unaonaje zawadi kama ile ambayo amekuwa amepewa alafu ameichoma moto? Wewe unaonaje hili?
Kiukweli Gozbert mimi nampenda sana, nyimbo zake nazifuatilia sana, hata katika sherehe zangu huwa nazipiga. Ni kijana mmoja katika watu ambao vijana ambao wanaimba nyimbo za Injili ambao nawakubali, yeye ni mmoja wapo. Mimi sijawahi kufanya sherehe bila kupiga hata nyimbo yake, umeshanifahamu. Lakini kitendo cha kuchoma ile gari kikweli mimi kimenihuzunisha sana. Kimenipa machungu, nimesikia uchungu, yani nimesikia uchungu kama vile ile gari nimetoa mimi. Ile gari ni ya thamani, na mpaka mtu aliyempatia ameona hiyo thamani ya kumpatia gari kijana yule, kwa sababu yule nabii mkuu anatoa kitu kwa moyo. Mimi ninavyoona watu wengi wanakwenda pale, anawazawadia vitu kama magari na watu wengine anawapa pesa na nini na nini, anatoa kwa moyo kiukweli kabisa. Kama kuna anahisi labda kupewa gari kwake, nimesikia tetesi sijui kwamba sijui amechukua nyota, sijui amechukua nini. Mimi sidhani kama iko kitu ni cha kweli, mimi hapa binafsi sidhani.
Lakini kuna baadhi pia watumishi wamezungumza hapa na pale, yani ni kama vile alivyopewa tu zawadi kipindi kile, kuna baadhi pia watumishi walikuwa wanazungumza hivyo, bwana, hizo vitu hivyo sio vizuri bwana, hiyo
Inawezekana amesikia maneno na amemjaa, ndio hivyo ikajikuta ameenda kuchoma gari, lakini angepata nafasi ya kushauri. Kwa mfano mimi ningekutana naye na tungepata nafasi ya kumshauri, mimi ningemshauri yafuatayo. Ningemshauri tu mambo matatu au manne. Ningemshauri jambo la kwanza, ni vyema kama unahisi gari na matashida yoyote, tangu umepewa gari au na matatizo yoyote, mrudishie aliyekupa. Nenda kamrudishie, maana mimi ulinipa gari lakini naona tangu umenipa gari sioni mambo yangu yanakwenda vizuri. Kwa hiyo nimeamua kuirejesha hii gari. Kwa hiyo naomba nirudishe hii gari. Sawa? Umeshindwa, chukua ile gari rudishe paka pale ulipopewa, ipaki nje. Chukua maandishi yako makubwa kwenye karatasi, bandika kwenye kioo cha mbele kwamba gari yako nimeirudisha, kila kitu chako kiko humo, naomba unisamehe sana na kushukuru kwa zawadi. Hilo lilikuwa la kwanza, ningemshauri hivyo. Ushauri wa pili, angeangalia kwenye burudani zake, yani yeye ni mwanamuziki wa Injili, mpaka mafanikio yake, nani amemsupport kufika pale, producer au katika watu wanaotunga story za nyimbo, yoyote yule katika anaona kwamba ana mchango mkubwa kwenye nyimbo, tasnia yake.
tasnia yake ya muziki
Umeona, Angesema angeenda kutoa kama zawadi na yeye. Yes, amepewa zawadi. Ni atoe zawadi, amwambie bwana huyu anafanya vizuri na ingempa heshima kubwa sana kwa wanaofanya nao kazi, wale wengine wangeonyesha juhudi za kufanya kazi zaidi, na ingempa heshima kwa jamii pia. Hilo kama angeona alifai, angeamua kuichukua ile gari, angeenda kuiuza. Angeiuza, alafu ile fedha angeichukua, angepelekea watoto yatima au angepelekea wazee, angepelekea watu wenye mahitaji. Angechukua tu, na hakuna mtu angeonekana amefanya kitu kikubwa, na angesema kabisa nilipewa gari kama zawadi na mimi nimetoa kama zawadi, nimeuza, nimeamua kuchukua hii pesa, nimeenda kutoa sadaka. Nafikiri ingekuwa ni kitu kikubwa sana amekifanya. Mpokea sadaka angemuombea, na sisi watu washabiki zake na watu wote wanaomfuatilia wangemuona amefanya kitu kikubwa sana. Lakini kitendo cha kwenda kuichoma moto, yeye anaona amefanya sawa, lakini mi naona hajafanya sawa kwa sababu
na kisheria pia haijakaa vizuri, kwa sababu nimetazama kwenye sheria ambazo zimeanza kutembea, kuchoma nyumba yako mwenyewe ama gari kwa kukusudia kabisa ni kosa kisheria, na hukumu yake inaonekana pale ni kifungo cha maisha. Vinapita vifungu vya sheria baada ya tukio lile, vinapita sasa hivi kweli kweli.
na mimi naona nahisi hivyo. Mimi sheria siko vizuri sana, lakini kiupande wa kidunia mimi niliona hivyo. Lakini pia wewe kama mtu maarufu unawafundisha nini watu wengine? Kwamba mtu akiona kwamba amepitiwa madhira yoyote akachome kitu chake, akachome nyumba yake, akachome gari zake? Hapana. Kwa hiyo alikuwa anatafuta, na washauri na wengine, kama unataka kufanya jambo lolote, hebu tafuta ushauri kwanza. Tafuta ushauri kwa watu ambao ule wa kuzunguka. Kuna ushauri kweli mwingine mbaya, mwingine mzuri, lakini angalia ushauri gani ambao unaweza ukaenda nao ambao unaweza kukusaidia. Lakini kitendo alichokifanya ndugu yangu kikweli mimi kimeniumiza. Na kama mimi kimeniumiza basi sijatoa hiyo gari, aliyetoa kaumia mara ngapi? Kaumiaje?
Nilimpa kwa moyo, lakini
Nilimpa kwa moyo. Nabii mkuu ametoa kwa moyo, amejisikiaje? Lakini mbali na nabii mkuu, hawa watu wengine wana moyo. Kuna watu wana fedha, Na natamani kumuona Cheni anafanya vizuri kwenye tasnia yake.
Basi nimpe zawadi kidogo.
Nimpe zawadi gani? Amewarudisha, atawarudisha nyuma. Atawarudisha nyuma ambao wanataka kutupa zawadi kama sisi. Mimi naomba tu niombe msamaha kwa niaba kwamba wale ambao mnatamani kuendelea kutupa zawadi, baadhi ya watu ambao mnaona wanafurahia kazi zao, endeleeni kutupatia tu, wala msihofie, kwa sababu samaki mmoja, wanasema samaki mmoja akioza ameoza wote. Hapana. Ukiwahi kuwatoa wengine, aliyeoza ndo tutaenda kumtupa baharini, lakini au tutaenda kumtupa kwenye shimo la taka. Lakini kiukweli nimeumia, na kiukweli aliyempa gari atakuwa ameumia zaidi.
Umeomba msamaha kwa niaba ya Goodluck, lakini unahisi ni nafasi ya Goodluck mwenyewe pia kutoka hadharani kama vile alivyotoka hadharani kuchoma moto, atoke hadharani pia kuomba msamaha?
Sidhani kama msamaha wake unaweza ukapokelewa kwa jinsi alichofanya, kwa sababu alihitaji kufanya subira, alihitaji kupata ushauri. Yeye amekuwa ni mtu wa Mungu, amekuwa faraja sana kwa watu. Nyimbo zake zinakuwa zinawafariji watu wengi ambao wanaopitia kwenye matatizo. Na kama ile na kushukuru Mungu. Yaani kuna watu wanapitia matatizo, alafu akisikiza nyimbo zake wanafarijika, wanaishi, wanawarudisha. Hata mtu kama alitaka kujiua, wanarudisha baada ya kusikiza nyimbo zake. Sasa wewe unaendaje kufanya kitu kama kile? Kiukweli mimi naona sio sawa.
Bwana, shukrani sana Dr. Cheni.
Nashukuru sana.
Tulikuwa tuna wakati mzuri kabisa hapa na Dr. Cheni katika ofisi zake. Basi mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Make sure umesubscribe, lakini pia umeruhusu notification kupata habari zote mpya ambazo tunakwenda kuwekea hapa kila siku kila saa. Mimi langu jina naitwa George Chikao.